Ni meneja wa Jade Inn Restaurant. Hii ni hoteli ya Kichina ambayo inamilikiwa na Wachina na chakula kinachopikwa hapa ni cha Kichina tu, lakini kinaliwa na kila mtu yoyote, awe mzungu, awe Mwafrika, awe Mhindi, watu wote wanakula hicho chakula. Sio chakula cha kusema kwamba kama tunavyosikia kwa watu wengine kwamba vyakula vya Kichina vinatisha, vinafanyaje. Ni vyakula ambavyo viko vizuri, hamna chochote kinachopikwa cha tofauti. Ninachowaambia na wakaribisha wafike Jade Inn Restaurants washuhudie vyakula vyetu. Mimi natoa hofu wageni wanaosema kwamba mtu yoyote ambaye anafikiri kwamba chakula kinachopikwa na Wachina ni vyakula sijui kuna nyoka sijui kuna kitu gani, huo ni uongo mtupu. Nyama ni hizi hizi zinachukua, kama ni ng'ombe unapika kawaida, unaweka spices za Kichina. Kama ni samaki ni yule yule, kama ni mbuzi ni yule yule, kuku ni yule yule. Hamna kusema kwamba kuna kuku wa Kichina, tofauti ni spices tu basi. Kwanza sisi mgeni yoyote anapofika hapa tunakuwa tunampokea kwanza. Nafikiri ni tofauti na hoteli zingine. Sisi kuna kitu tunampokea nacho mgeni tunaita Chinese tea. Hii ni chai ya Kichina yenye majani ya Kichina ambayo haina sukari na pia ni tiba. Hiyo ndio welcome ya kwanza tunamkaribisha nacho. Baada ya hapo tutampa menu yetu, atachagua kitu anachotaka kula, tutamtengenezea. Ikizidi sana dakika 5 chakula kiko tayari. Tunafikiri sisi tunataka tuwe namba 1 hapa Arusha, hatuna sehemu ya hapa hapana, yani sisi tunasimamia hapa hapa Arusha. Then number 1 Chinese restaurant in Arusha. Chakula cha Kichina ni chakula ambacho ni kitamu mno. Kwa mfano nikichukulia tu mfano mdogo tu, kitu kama tango, sisi tunamezoea kukata tango kama kawaida, unalikata, unaweka chumvi, lakini wao kuna jinsi unakata, unalitengeneza, unaweka spices. Yaani ukila ile tango huwezi jua kama ni tango umekula. Kwa hiyo na vyakula vingine pia ni hivyo hivyo. Kama ni kuku ni tofauti kabisa na kuku sehemu zingine ambazo utakazo enda utakula, hii hapa ni tofauti kabisa, pako tofauti. Tumeamua kufanya Kichina ili tuwe tofauti na hoteli zingine kwa hapa Arusha. Arusha ni jiji la kitalii na mara nyingi vyakula vingi vinapikwa kizungu, ila sisi tumeamua kuwa tofauti, tunajaribu kufanya kitu cha kitofauti, yani tuwe tofauti na wenzetu, tukaamua tuweke chakula cha Kichina. Nafikiri kwa hapa Arusha hakuna hoteli ya Kichina zaidi ya kwetu hapa. Ukija ni chakula, utakula chakula, utaenjoy, lazima utarudi. Nawakaribisha watu wote. Kuna Wachina pia na Waafrika wenzetu. Kwa hiyo kuna Wachina Waafrika waliofundishwa na Wachina, na kuna Wachina pia wanapika. Kweli kwenye swala la uwekezaji tumetumia gharama kubwa sana. Siwezi kuwa na takwimu ya haraka haraka, hiyo ni mpaka mhasibu labda aweze ku. Haya. Jade Inn iko mtaa wa Jacaranda mjini kati. Ni sehemu ambayo kama ni soko kuu, pembeni kidogo utaona kuna kibao chetu kimeandika Jade Inn. Kama unatokea Njiro utaangalia mkono wako wa kushoto, kama unatokea Kilombero utaingia mkono wako wa kulia, utaiona tu kibao chetu, hatuko mbali.